Ukipata huko ndani leo. Ah. Najuta. Najuta kuzaa mtoto wa kike.
Esther kipenzi, kwa raha ulizonipa leo, nakuahidi siwezi kukuacha, nakupenda sana. Gabu Esther. Mungu wangu.
Haya ndio malezi ya watoto. Unaowalea watoto, si ndio? Hii. Jamani, mimi nimewaita kwenye kikao hichi. Lengo langu ni juu ya hawa vijana wetu. Nafikiri taarifa zao mnazo, lakini nimejishughulisha kuzifuatilia hizi habari mpaka nimepata ukweli wa jambo hili. Sasa nikaona niwaambie tukae pamoja tujadili juu ya jambo hili. Hawa vijana wanaonekana wana mahusiano, miaka inafika mingapi? Miwili. Sasa nikaona niwashirikisheni juu ya jambo hili. Natamani tunapokaa kikao hiki tupate maamuzi ya pamoja. Mlikuwa mnasemaje juu ya jambo hili wenzangu? Tupate ufumbuzi wa jambo hili. Limekuwa kero.
Ni kweli kaka, hawa watoto lazima watakuwa wamelogwa tu. Tufanye kitu kabla hatujavuliwa nguo.
Baba, hivi ni kweli inaweza kufanyika haya yote kwa kulogwa? Hapana. Huu ni ukosefu wa maadili tu.
Mimi nadhani twendeni kule Manyata kwa yule mtaalamu. Kule tutapata majibu, tutapata jibu ili kuwanusuru watoto waliopigwa upofu.
Uganga nani kamera uganga. Uganga nani kamera uganga nani kamera uganga mela uganga nani kamera ni kamera ngagilipa nani kamera uganga dunia gagilipa nye ni kamera uganga nani kamera kamera uganga nani kamera. Karibuni sana, karibuni sana. Karibu mzee wangu.
Mganga,
Sema mzee wangu.
nimekuja na familia yangu. Tuna matatizo. Kijana wangu anasumbua sana. Anatoka na dada yake. Naomba tusaidie.
Mizimu inasema na mimi. Kijana wako sio akili yake. Amelogwa. Na aliyomloga hatoki mbali.
Tuambie tafadhali, ni nani huyo?
Mzee, kuna binti moja alikuwa anampenda kijana wako. Kwa bahati mbaya kijana wako akamkataa yule. Chonde chonde chonde, mizimu yangu chonde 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 chonde, mizimu yangu chonde.
Kwa ulanga chonde, mizimu yangu chonde, kwa dunia chonde.
Ni kweli mganga anachokiongea ni kweli. Grace alikuja kwangu kunilalamikia kuhusu Gabrieli. Kaka, Grace ndio anayemsumbua Gabrieli.
Ni huyo huyo mzee, wala usitafute mchawi wako mwingine tena. Vibichi vyangu ndobekanye, yae ndobekanye, vibichi vyangu gwe ndobeka, yae ndobeka. Ha!
Nashindwa vipi kuongea? Nashindwa vipi kuongea kwanza mmenivamia nyumbani kwangu. Nyie vipi? Eti natia aibu.
Wewe ni mchawi mkubwa. Wewe mchawi. Yaani wewe ni mchawi mkubwa.
Nyie vipi? Mimi siwaelewi bwana nyie. Mnanaona mnanipigia kelele tu mie.
Tunakupigia kelele.
He.
Yaani mwanangu babu anakwambia matatizo alionayo yani wewe. Mchawi mkubwa huyu.
Jamani, mna kidhibitisho gani kuwa huyu ni mchawi?
Nakwambia huyu mchawi ameroga mwanangu Gabrieli huyu.
Muangalie usoni, mimi sio mchawi. Huyo Gabrieli nimemloga kipi? Eh?
Unajua mwenyewe ulichomfanyia.
Anaumwa.